45.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
kwa maana nalikuwa na njaa,
Kwa maana nalikuwa na njaa,
msinipe chakula.
Msinipe chakula.
Nalikuwa na kiu, msininyweshe.
Nalikuwa na kiu, Msininyweshe.
Mstari wa 43.
Ndiyo.
Nalikuwa mgeni,
Nalikuwa mgeni,
msinikaribishe.
Msinikaribishe.
Nalikuwa uchi, msinivike.
Nalikuwa uchi, Msinivike.
Nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama.
Nalikuwa mgonjwa na kifungoni, Msije kunitazama.
Mstari wa 44.
Ndiyo.
Ndipo hao pia watajibu,
Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana,
wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa
ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni Tusikuhudumie?
au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Mstari wa 45.
Ndiyo.
Naye
Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia,
akisema, Amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi.
ndiyo, Hamkunitendea mimi. Mtauliza ni kwa namna gani unasema hatujakulisha?
Amen. Amen.
Ni kwa sababu ulimwona mtu mchafu haujamlisha, ulimdharau.
Amen. Amina.
Ulimwona kichaa barabarani, mavazi yamechanika, haujamvisha, umepoteza neema.
Amina. Amina.
Ulimwona mtu mwenye kiu, haujampa maji. Lakini sasa wakati wa hukumu utamuuliza Bwana, ni kwa namna gani mimi sijakuvisha? Kwa sababu hujui, ndipo atakufunulia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kudharau, usimdharau mtu yoyote. Wale tunaowadharau ndio wenye vitu. Wale tunaoona hawafai ndio wenye baraka. Wale tunaoona hawafai ndio ambao Bwana amewastahilisha, amewapa vibali.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pointi namba 2, namna ya kutembea katika neema.
Amen.
Tembea na waliofanikiwa. Tembea na waliofanikiwa. Wanasema ukitembea na mwizi, hata kama wewe sio mwizi, lakini utaonekana mwizi.
Amina.
Ukitembea na mlevi, hata kama wewe sio mlevi, nawe utaonekana ni mlevi.
Amina.
Kwa hiyo ili ufanikiwe, lazima utembee na waliofanikiwa.
Amina.
Ili uinuliwe, lazima utembee na walioinuliwa.
Amina.
Haleluya. Simaanishi kwamba watu wa chini uwadharau, hapana. Ndio maana nikasema kwanza usimdharau mtu.
Amen.
Lakini pili, ili utembee katika neema, tembea na waliofanikiwa.
Amen.
Tembea na waliofanikiwa, utafanikiwa. Utaiona neema ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Huwezi ukawe ni wa chini alafu ukakaa na mtu wa chini ukategemea utafanikiwa. Inatakiwa uende ukatafute ambaye yupo juu yako ili uweze kuchota kile alichonacho yeye, akupunguzie.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi leo hii nisingekuwa hapa kama singesimama vizuri na mtumishi wa Mungu. Lazima nilisimama na mtu ambaye yupo juu yangu kwanza,
Amina.
Amen.
akaachilia mafuta kwangu, nami leo hii nimesimama, na kupitia mimi na mwingine atasimama.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kutembea katika neema, tembea na ambaye amefanikiwa kwanza,
Amen.
ili uweze kufanya biashara na uone faida, lazima kwanza ukutane na yule ambaye tayari amefanya biashara amefanikiwa, uweze kumuuliza ni kwa namna gani yeye amefanikiwa, uweze kumuuliza ulitembea kwenye njia zipi ndipo ukafanikiwa. Pale atakapokuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nawe ukienda ukifanya, nawe utakuwa mfanyabiashara mkubwa kama yeye.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini utakapotembea na mwokota makopo,